Baada ya Diamond Platnumz kunipa ubalozi wa Wasafi Bet, nilipotoka pale alinipigia simu akanipongeza sana, akaniambia hongera kakangu, nimeona umefanya kitu kizuri sana, kuomba msamaha ni kitu kizuri sana, usikae na kitu. Nikamwambia asante, lakini kwa sababu mimi niko na haraka haraka tukuongea vitu vingi, na pia alikuwa amepanga baadaye kuja kwenye show, lakini kuna muda wakati mimi nimeshuka, kuna mtu alikuja kunipa taarifa, kwa sababu nilikuwa nishamuuliza mbona leo simuone Swalha, sababu si kawaida yake. Yaani shughuli yoyote kubwa ambayo inafanyika, yeye alikuwa ni mpenzi na ni mtu ambaye anapenda burudani. Alafu kikubwa tena kakake nilikuwepo na anajua niko na Diamond Platnumz na tayari nishakuwa balozi wa Wasafi Bet. Ni kitu ambacho nilipopewa taarifa kiukweli nijisikia vibaya sana, kwa sababu katoka kunipongeza mchana alafu baadaye napewa taarifa ambayo ni tofauti. Nisikitika sana na nikajisikia vibaya kwa sababu mume wake nilikuwa namfahamu. Hata kabla hajawa mume wake alikuwa mimi na yeye tunafahamiana vizuri na tushie kuzungumza vitu vingi sana mimi na yeye. Na Swalha alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana kuliko mtu yoyote. Na hata kwenye video ya Mariam aliyefanya makeup ni Swalha. Na kuna baadhi ya video ambazo sasa nimeposti nilikuwa na Swalha. Ni rafiki, ni ndugu, ni mtu wa karibu sana na mimi. Kwa nimesikitika na nimeumia sana kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuwa mkweli. Mimi nimeumia sana sana, na Watanzania wengi wameumia sana, ndugu pia wameumia sana, na wapo watu walioumia zaidi yangu mimi. Lakini ukaribu wangu mimi na yeye ndicho ninachokizungumza sasa hivi mimi hapa. Na kwa sababu mimi na Swalha tulikuwa marafiki sana. Sio urafiki wa juu juu, wa kushauriana mpaka kuongea naye vitu vingi vya msingi. Ilikuwa ni mimi. Mpaka nilikuwa namshauri kufungua ofisi kwa sababu ya makeup. Nilikuwa ni mimi ndio nilikuwa namwambia. Lakini unaambiwa safari ya mwanadamu, kila mtu hakuna ajuaye kesho yake. Ametangulia, tupo nyuma yetu, tujifunze pia. Ili ni funzo kwa sisi vijana na watu wote dunia nzima ijifunze. Yani kwamba ukimwona mwenzio na unapoona mwenzio katangulia ama mtu wako wa karibu, inabidi nawe ujifunze pia, ujue kwamba unatakiwa uishije pia duniani tunapita.
Umempoteza mtu wa namna gani kwako H Baba?
Ni mtu muhimu sana kwangu kwa sababu ni mwanadada ambaye alikuwa mcheshi sana, alafu tulikuwa tunabadilishana naye mawazo sana. Ni mtu ambaye yani nikiwa na jambo langu lolote, hata ukienda kumuuliza mdogo wake atakwambia jambo lolote la kwangu nilikuwa simfichi, nilikuwa naongea naye vitu vingi. Naye alikuwa akiwa na jambo lolote lazima aniambie kitu chochote, kwa sababu tulikuwa ni marafiki mpaka ndugu. Anaweza akapiga simu, ongea na baba, nikaongea na mzee, ongea na mama, nikaongea na mama. Ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu sana. Kwa hiyo nilipopata taarifa kwa kweli, yani tuongee ukweli kwa tukio lililotokea, hata kama mimi sikuwa naye karibu, kila mtu kasikitika, kwa sababu ni kitu ambacho ni bora hata mtu augue, upewe taarifa anaumwa au itokee nini, lakini kifo cha ghafla cha maamuzi ya binadamu, tupunguze hasira, tusiwe na jazba jamani. Ukiwa na kitu jifunze sana kutokuwa na maamuzi ambayo sio ya msingi na sio ya busara, yanakuharibia kila kitu. Kwa tujifunze kurudisha hasira zetu nyuma, tusizitangulize mbele, kwa sababu zinakuja kuleta madhara na zinakuja kuleta matatizo makubwa. Kwa mfano ndugu yangu Swalha, familia ilikuwa pia inamtegemea, sababu alikuwa ni mdada mpambanaji, mfanyabiashara na pia anafanya shughuli zake za aina mbalimbali. Kwa familia ni pengo kubwa na ni pigo kubwa. Kwa mwanaume pia na yeye pia upande wake, sababu alikuwa ni mfanyabiashara, na yeye pia kwenye familia yake ni pengo kubwa sana. Kwa tujifunze sana kurudisha nyuma hasira zetu. Siwezi kusema chanzo kwa sababu sijui chanzo. Siwezi kuzungumza labda maamuzi aliyofanya sio mazuri sababu mimi mwenyewe sikuwepo. Lakini kikubwa tu ni kwamba tujifunze sana tunapokuwa na silaha, tusiwe wepesi sana wa kufanya maamuzi. Ndio maana hata mimi napenda kusema kwamba mtu yote ukimuona anatoa silaha ovyo ovyo, toa taarifa polisi. Jeshi la polisi lipo kwa sababu yetu sisi. Kamripoti mtu. Kwa nini mtu aanze kwa kutishia tishia? Tutoe taarifa polisi. Silaha sio nzuri kwenye kumtishia mtu. Silaha ni kwa sababu ya kukukinga wewe kama kumetokea tatizo lolote kubwa, uhalifu na nini na nini na nini, kama mtu tuko na tatizo la, lakini isiwe silaha kwa sababu ya kwenda kumuua mke wako jamani, sio kitu kizuri. Subira, tujifunze subira sana.
Ndio maana mimi napenda nikiwa na kitu niseme. Mimi hata kama ukinisema vibaya, lakini nikiwa na kitu acha niseme, kwa sababu nikikaa nacho kinaweza kikaniumiza sana. Kwa hiyo tujifunze, ukiwa na kitu jaribu kuambia watu ama kusema. Acha mtu akuone mjinga, mpuuzi, una akili, lakini wewe mwache akuone. Lakini ukweli wako kutoka moyoni, acha useme. Huwezi jua labda Swalha alikuwa na vitu vingi vya kuzungumza, lakini halikuwa analifikisha swala kwenye familia. Leo hii tunamsindikiza ndugu yetu. Narudi pale pale, tujifunze kwenye hivi vitu, sababu hata mimi hii hali ambayo imetokea haijapishana sana na hali ambayo nilikutana nayo mimi, haijapishana kabisa.
Kwa ukaribu ambao ulikuwa nao, kuna namna ambayo aliwahi kushirikisha kwamba kuna changamoto, ana tatizo gani au ana ugomvi?
Unajua mimi sikuwepo, nilikuwa Dar. Nilivyorudi nikaambiwa Swalha kaishaolewa. Baada ya kama wiki ya tatu akaambiwa H Baba akaja akanipigia simu, tukaonana naye sasa, nikazungumza naye. Kwa kuwa mshikaji nilikuwa namjua, sikuwa na kitu chochote cha kuzungumza, sababu watu washafunga ndoa na shughuli ilikuwa nzuri. Sikuwa na kitu chochote cha kuzungumza zaidi ya kumwombea dua kwamba ndoa yao iendelee salama. Lakini hiyo hali na mimi ishanikuta hali kama hiyo hiyo, yani kwamba swala la mke na mume ni swala zito sana ndugu zangu, swala zito sana, linahitaji roho na moyo wa subira sana. Mimi ilinikuta hali ambayo ni tofauti na ndugu zangu, lakini nilifanya subira, sikufanya maamuzi. Na mpaka leo watu wanashindwa kuelewa kwa nini H Baba azungumzie kuhusu yeye na Flora. Nataka tu niwaambie nilitumia busara na hekima, ndio maana unaniona H Baba nipo. Lakini ningetumia hasira, leo tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Unajua mke ni jambo lingine kabisa. Lakini watu wanasema mbona wewe na Flora siku na 1 2 3, naambia hapana. Acha nirudi nyuma, nijifanye mjinga, lakini yeye aende, muone yeye ni yuko sawa, lakini mimi naepuka vitu vingi. Tuna familia, tuna watoto. Ana ndugu zake, mimi na ndugu. Lakini jambo lililotokea mimi mwenyewe sikupendezewa nalo. Lakini nilifanya subira na nikarudi nyuma mpaka leo. Ndio maana hata yeye tukimuuliza kwamba una talaka kutoka kwa H Baba, atakwambia hana talaka. Kwa sababu ya kitu gani? Niliweka subira, nikarudi nyuma, nikaachana na hivyo vitu, nikafungua ukurasa mpya. Kwa hiyo vijana ama ndugu zangu, tujifunze sana hasira kutokuziweka mbele, hasira zirudishe nyuma. Hasira hasara, utafanya maamuzi ambayo baadaye utakuja kujutia. Sasa kwa nini ufanye maamuzi ambayo baadaye tutakuja tutajutia? Haipendezi. Kwa hiyo serikali pia ilitazame hili kwa watu wenye silaha. Jamani, kiukweli situmieni silaha zenu kwenye mambo muhimu na mambo ya msingi ambayo mmewekewa. Haya mambo ya kutishiana tishiana haya au kuja kutoa uhai wa mtu bila sababu za msingi, jamani, tuwe makini sana kwenye hili. Tunaomba serikali ifuatilie jambo vizuri kwa kweli. Vijana tujifunze, sio kuombaomba tu silaha, tusiombe tu silaha, sio kitu kidogo unaomba silaha, unaomba silaha. Saa zingine hata mtu hana uadui wowote, lakini tu anaomba silaha. Waangalie watu wanaopewa silaha sasa hivi, wachunguze sana na umakini uwepo, kwa sababu kuna watu wengine hawako sawa kichwani. Kutishiana kumekuwa kwingi sana sasa hivi. Hili ni jambo nadhani serikali watalifuatilia na wataliweka sawa na mambo mengine yataenda sawa, kwa sababu ni usawa wa kazi iendelee ya mama, na mama tunatakiwa tumheshimu kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi kubwa na anaupiga mwingi. Kwa hiyo tumheshimishe mama yetu. Ama tukio sio mazuri. Mama yetu anafanya kazi nzuri na sisi inabidi tumsupport yeye kumuonyesha kazi nzuri, sio matukio.
Cha mwisho, kitu gani kilitokea kati yako na Flora mpaka unahisi au na kila sababu ya kufananisha la kwako na hili ambalo limetokea la Swalha?
Hapa tunazungumzia ndoa. Ndoa ina vitu vingi sana. Unajua kuna mahusiano na ndoa. Ndoa ni kitu kingine ndugu zangu. Tuongee ukweli, ndoa ni kitu kingine. Kwa hiyo niliamua kukaa kimya. Ndio maana wengi wakwambia mbona huwa uzungumzii? Siwezi kuzungumzia kitu ambacho ni mama watoto wangu. Siwezi kumsema vibaya kwa sababu yule tumezaa naye, tuna watoto. Siwezi kuzungumzia hilo swala kwa sababu nirudi nyuma mwenyewe nikasema hapa ambayo sio ya msingi. Na ndio amenisaidia kuwepo na ndio amenijenga kuwepo. Mimi ni mkweli sana. Kama jambo linatokea huwa nasema, lakini swala la ndoa nikasema hapana. Nikisema hili nitaharibu mambo mengi. Na namshukuru Mungu kwa kweli mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Nimemwacha aendelee na maisha yake, simuingilii maisha yake na mimi na maisha yangu. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru.
Asante sana H Baba.
Na
Pole sana na msiba.
tuko pamoja na nawashukuru sana, tuko pamoja. Karibuni Mwanza, hili ni pigo na ni pigo la watu wote.